Za Kilimanjaro Music Awards mwaka huu zimetia fora na kuacha gumzo la aina yake mwishoni mwa wiki, huku zikichagizwa na kauli mbiu yake ya kikwetu kwetu iliyoendana na muziki wenye kiwango wa kikwetu uliosheheni burudani tosha. Na kama hiyo haitoshi, wasanii kadhaa walizawadiwa tuzo na waliong'ara zaidi mwaka huu walikuwa rapper Kala Jeremiah, vivyo kuna Charles Baba na Diamond, JD, Mashujaa Band kwa upande wa muziki wa dansi, kati ya wengine wengi. Kala ambaye anatesa mno na kibao chake cha Dear God kilichomtoa mafichoni na kutoa tuzo za Kili kwa mara ya kwanza kabisa tangu aingia kwenye tasnia ya muziki, alipata nafasi ya kuongea na E-Newz katika zulia jekundu la tuzo hizi, na hiki ndicho alichosema kabla ya kuibuka kidedea.
Niliposti kitu mchana kwenye Facebook nikamwambia jamani niombeeni kwa sababu naona kama pressure inapanda pressure inashuka. Ni mara yangu ya kwanza unajua. Alafu yani natamani kama nichukue, alafu sasa unajua mwisho wa siku sio mwamuzi mimi, kwa hiyo kiukweli kijoto joto kipo. Ni tuzo kubwa, ni tuzo kubwa kwa Tanzania. Ukiingia humu una maana umetambulika kitaifa. Ni tuzo kubwa sana. Ni tuzo pekee ambazo kwa sisi wa Tanzania tunaweza tukajivunia. Kwa hiyo niseme kuwa humu kwa kweli ni kitu kikubwa sana kwangu kuchaguliwa tu, hata kufika hapa leo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Katika tuzo hizi ambazo zilisukumwa na burudani mbalimbali, msanii ambaye amekwapua pia tuzo ya wimbo bora wa Raga Dancehall Double naye alikuwa na haya ya kusema kabla ya kukwapua tuzo hizo alipokutana na E-Newz kwenye zulia jekundu.
Chances zipo 99% moja ya binadamu tunawaachia, lakini nominees kweli wameleta competition nzuri kwa sababu wote ni wasanii wa dance, kwa hiyo wanajua wanachokifanya. This time naona wamejitahidi sana kujaribu kupanga category yetu fresh.
Kivutio kikubwa pia kutoka tuzo hizi ni pale Lady Jaydee alipochukua tuzo ya msanii bora wa kike ambayo ilipokelewa na shemeji na pia meneja wake Gardner G Bash pamoja na kundi kubwa la wasanii wanaomsapoti.
Shemeji yenu yuko Shinyanga, ameenda kwenye performance, kwa hiyo nimekuja kumchukulia kwa niaba.
Yeah, Amakuru Rwanda. You're rocking, au sio? Kuna kikundi maarufu cha ngoma za kiutamaduni na asili nchini Rwanda, Kigali, kinachoitwa Gakondo Group ambacho ni moja kati ya vikundi maarufu kinachoongoza nchini humo. Wapo mbioni kutoa albamu yao ya kwanza kabisa kabla mwishoni mwa mwaka huu. Kiongozi wa kikundi hicho Intore Masamba ameeleza kuwa hivi sasa albamu hiyo ipo katika matayarisho makubwa na tarehe rasmi ya uzinduzi wa albamu hiyo itatolewa muda wowote kuanzia sasa. Aidha, albamu hiyo inatarajiwa kusheheni nyimbo 12 zikiwemo Inanga, Ikiembe, Ingoma na Umuduri ambazo zote zimerekodiwa kwa kutumia ala za asili, akiweka wazi kwa dhumuni la kutoa albamu hiyo ni kulinda na kuthamini utamaduni wa Rwanda kupitia muziki, huku akiwahimiza vijana kutambua na kuipenda asili yao badala ya kupotoshwa na tamaduni za nje. Amakuru Rwanda, we are waiting for that album.
Naitwa Kala Jeremiah, msanii wa hip hop. Usikose kuangalia E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha kila siku za wiki. Hala 5.
Ni siku Jumatatu unaangalia E-Newz na EastAfricaTV. Ni Dominic Nyalifa Chezeyo Nyalifa no more nitakuzima zia. Katika Hala 5 kuna dogo hapa anasema shikamoo kaka Nyalifa, anaitwa Angel na Soro from Usa River Archuga, na msalimia mama Uncle Chief Robbie na ndugu zangu wote. Entertainment is part of life. Hala 5, you know that right? True that. Kuna Shosti hapa amependeza, anasema hala kwa dada yangu Angelina akiwa Mwanza TZ, baba yangu mzazi na mama yangu mzazi, then nawasalimia sana, wasalimia sana huko, au sio Shosti wangu? Kuna brother mwingine anasema Canal Edmund pande za Kilimanjaro na pi friends zangu wote, anasema hala 5. Na kuna brother anasema Boniface kutoka Moshi Kilimanjaro, hala kwa Kilimanjaro Boys aka Chaga Boys, hala 5. Thank you very much. It's a Monday and check out the video Hala 5. It's me Dominic rocking you right here on EastAfricaTV. Don't move.
Msumali wa kichwa mwili unangoja kabuli, dunia tambala bovu, nalidekia kwa shida, najitahidi kusolve bila kutumia kofiga, natamani nisimame ili nione magharibi. Yes, kama kawaida, jogoo wa mjini. Hi to my friends Robbie One, Michael John, William Thomas, usicheze na Nyalifa, moto kote mbali.